Kabisa kwamba hii Yanga ambayo imefungwa leo, kwa sababu itakuwa ni kitu cha ajabu kuniambia kwamba wasifanye vizuri. Wanaweza leo wamefungwa na wakaenda kule kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia Yanga wanakuwa na spidi sana wanapokuwa away. Hiyo kitu tumeshaiona. TP Mazembe hata ukisema kwamba amedrop kidogo, lakini wameenda kufungwa kwenye uwanja wao mgumu, si ndivyo? Waarabu wameenda kutolewa, wale wanaitwa nini wale brother, mnaweza kunikumbusha wale kwenye shirikisho wagumu Tunisia kule wametolewa Tripoli. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga endapo wachezaji wakifanywa counseling, na hisi kama kuna kitu ile mentality ya wachezaji kidogo imepotea, wajaribu kubustiwa nini ambacho wanakiona ndani ya Dar es Salaam Young Africans, wajaribu kukaa uongozi na wachezaji, nini kitu gani ambacho wanakihisi. Tujitoe kwa asilimia kubwa ili tuweze kuwapa furaha wana Yanga. Hii ni mechi ya tatu mfululizo, 2 CRDB, 1 klabu bingwa wanaenda kupoteza, lakini mimi naamini hiki ambacho kinatokea ni mpira wa miguu. Wanaweza wakafanya mambo makubwa zaidi hawa hawa mashabiki ambao wanapiga kelele wakaendelea kuwapigia makofi. Yanga hii inaweza kufanya vizuri na ikafika kwenye malengo ya kuingia robo finali, na kama wataipanga vizuri hata nusu finali.
Bao la kwanza limepitia upande wa kushoto, bao la pili upande wa kulia. Tuseme imeweka pembeni, kuna shida.
Ndio maana nikakwambia ukiangalia Yanga hii iliyocheza na Azam FC, ukiangalia Yanga hii iliyocheza na Tabora, ndio ile ile kwamba wanaenda kuhukumiwa kwenye mipira ya counter attack, wanakwenda wote kutaka kufunga, kwenda kuwashambulia. Ukiangalia magoli yote Yanga aliyofungwa, Yanga wote walikuwa golini kwa Al Hilal, si ndivyo? Baada ya pale zimepigwa counter attack, wamekwenda kufungwa. Kwa mimi naamini, sitaki kumhukumu mchezaji mmoja mmoja kwenye mechi ya leo. Ile timu kuna vitu ambavyo havipo sawa, waangalie ndani ya uwanja, kuna baadhi ya wachezaji hawajitumi kwa 100%. Ile performance yao ambayo tumeiona, spirit kubwa ambayo Yanga waliwahi kufungwa na hawa Belouizdad goli 3 kule kwao, lakini Yanga walikuwa wako kwenye position juu, wako ugenini, lakini wao walikuwa wanaongoza kwa kuweza kumiliki mpira. Lakini pia vile vile Yanga wakinyang'anywa mpira sekunde wameshachukua. Ile spirit ya wachezaji ya upambanaji, unapocheza na Yanga ujue lazima ujipange sawa sawa. Wamefungwa, lakini naamini hakuna shabiki wa Yanga aliongea lugha yoyote, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini hiki kipindi ni kigumu kwa upande wao, si ndivyo? Kwa hiyo wasiende front na kuongea vitu ambavyo sivyo vya kimpira, waongee mpira kwa kuweza kuwapongeza kama walivyofungwa na Tabora United. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans Chamazi waliamka na kupiga makofi. Wanajeshi wetu mmepambana, lakini hatukupata kilichokusudia. Kwa hiyo kama leo pia inatakiwa wawape moyo ili waweze kupambana kwenye mechi ijayo. Wanakwenda Algiers, wanakucheza na MC Alger, ni timu ngumu, na naamini pia Yanga wanaweza kujitoa kwa sababu ndugu zao wale wale. Ni timu gani ambayo walicheza finali? USM Alger walicheza nao na Yanga alitoka kushinda pale pale kwenye uwanja, tena ilikuwa ni finali. Kwa hiyo mimi naamini mpira huu wa miguu una matokeo ya kikatili sana. Watulie, waendelee kuwapongeza wachezaji wao kwa hiki ambacho kimetokea, kwa sababu hawa waliofunga leo mbili ndio hawa hawa walikuwa wanafurahia magoli 5 na CBE, si ndivyo? Goli 6, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kabisa waendelee kuwapush wachezaji wao, ila kama watakuwa kesho hawana sehemu ya kwenda, waje Benjamin Mkapa, waje wafurahie mpira mzuri kesho. Naamini kabisa pira itakuwa nzuri sana. Baada ya kupiga kura watu wajongee Benjamin Mkapa. Naam. Kuwapa hii ni kitu ambacho msemaji wao Ally Kamwe ni kitu ambacho amekibuni. Kwa hiyo alikuwa anahitaji muendelezo kwa wachezaji. Kwa hiyo ni kama vile kwenda kumtengeneza mchezaji mentality awe vizuri kwenye mechi. Kwa hiyo mimi naamini hajakuwa sawa kuweza kufunga magoli kwa sababu Prince Dube sasa hivi kusema kweli kisaikolojia hayuko vizuri, kwa sababu striker anahitaji kutengeneza consistency nzuri ya kuweza kufunga magoli. Akikosa kufunga magoli kidogo anakuwa hayupo sawa. Kwa hiyo mimi naamini Prince Dube akianza kufunga goli la kwanza atakuwa na ile mentality ya kila saa anakuwa anahitaji kufunga. Kikubwa ni kuendelea kumsupport Prince Dube. Ni mchezaji mzuri, tunamuona kabisa kwamba hajaanza Yanga, alianzia Azam FC akiwa ni striker, ni mzuri. Kwa hiyo mimi naamini kuna vitu tu ambavyo anahitajika avifanye, kuwa na utulivu ndani ya box, aache papara. Mimi naamini ni striker mzuri ndani ya Yanga.
Mechi ya Simba na Bravo kesho unaweza kuizungumza?
Kikubwa ni Simba kuwa na discipline na wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao, kwa sababu wale sio mara ya kwanza kukanyaga ardhi ya Mama Samia. Wamecheza na Coastal Union kwenye hatua za awali wamefanikiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa hapa kwenye mikono ya Simba. Simba ni kubwa kwa wale mabwana, kwa kila kitu Simba wamewazidi wale mabwana. Kwa hiyo kumzidi mtu sio kwenda kupata matokeo kwa 100%, hapana. Discipline yako, approach yako, warm up ya Fadlu Davids kesho na vijana wake itakuwaje?
Ni kitendo cha kusubiri na kuona. Kwenye makaratasi mimi nawapa Simba ushindi kwenye mechi ya kesho. Asante.